ZBC imetembelea baadhi ya maduka katika eneo hilo na kushuhudia harakati za wafanyabiashara wakiendelea kuuza bidhaa zao licha ya kuwepo uchache wa wateja. Wamesema hali ya biashara ni ngumu ikilinganishwa na mwaka jana, ingawa kulikuwa na janga la korona, lakini walikuwa na bidhaa za kutosha madukani mwao.
Wateja mpaka sasa hivi wanajitokeza, lakini sio kama tulivyotarajia. Ngumu kidogo kwa sababu tulizoea kwenda kuchukua nje ya nchi, ila kwa sasa hivi tunavuka tu upande wa pili kwenda kuchukua, sababu upatikanaji wa hapa na wa kule ni tofauti.
Kwa hiyo tunawaomba wateja wetu kama wateja, si kama tunapenda kuwakandamiza wala tunapenda kuwaonea wala hatupendi kwa watoto wetu wavae, bali ni kutokana na hali halisi ya mambo yenyewe yalivyo. Nguo tunazipata ghali, tunazipakia kwa bei kubwa, na ukifika kwetu pia vile vile hali vile vile ni ngumu. Airport vile vile tunachajiwa pesa nyingi. Ukiangalia wewe mfanyabiashara una majukumu mengi ya serikali ambayo unatakiwa ulipe. Ulipe ZRB, ulipe TRA, ulipe umeme, ulipe manispaa, ulipe leseni, ulipe wafanyakazi.
Kweli habari ya kuuza nguo ni Allah mwenyewe ndio anajua, tunategemea tu. Hivyo kuwa leo umeuza 5, 6, leo umeuza 2, siku zinakwenda hivyo hivyo. Namshukuru Allah.
Nao wafanyabiashara wa viatu katika eneo hilo wamewataka wafanyabiashara wenzao kuacha kupandisha bei za bidhaa zao, hali inayowavunja moyo wateja wa bidhaa hizo.
Kwa hivyo mimi ndo manake kila mwaka nakuwa napunguza bei. Baada ya kama 10,000 na 8,000. Wafanyabiashara wengine pia wanatakiwa wafanye hivyo kwa sababu sote ni wamoja tu. Shafahamu eh? Sote binadamu na sote Waislamu. Kwa hivyo kila mtu afurahi siku ya sikukuu, kila mtu avae kama tunavyovaa sisi miaka ya miaka toka wadogo, na wenzetu pia wavae wafurahi maskini.
Kwa habari za biashara na uchumi, Asma Naim.